Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mataifa sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya wababa sijaona baba kama wewe.
Mungu kama wewe.
Naomba tusimame watu wa Mungu, tumsifu Mungu mahali ulipo. Naomba usimame tumwadhimishe Mungu wetu kwa kumsifu mahali hapa. Watu wa vyombo tafadhali tusichukue muda sana. Naomba tukae kwa ajili ya kumsifu Mungu, dakika zetu zimeisha. Haleluya. Haleluya. Basi naomba tumsifu Mungu. Maanisha unapomsifu mahali hapa, mwambie Yesu, niko hapa, nataka nikusifu wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Mwana wa Mungu. Yesu unaweza, unaweza, unaweza Mwana wa Mungu. Yesu unaweza, unaweza, Mwana wa Mungu.
Tubariki, atuita njooni. Kweli kweli tukifika tutasafishwa, tukisafishwa na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni wapendwa nyumbani mwa Bwana Yesu kwa ibada ya siku ya leo, siku ya Bwana ya 20 baada ya utatu, yenye kichwa kinasema ni baraka kuitikia wito. Na tuianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi ile ya 108 mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi ya 108 mstari wa kwanza hadi wa sita. Nitawatangulia kusoma Zaburi ya 108 mstari wa kwanza hadi wa sita, na ule mstari wa sita tutasoma wote kwa pamoja. Ee Mungu, moyo wangu u thabiti, nitaimba zaburi na kwa utukufu wangu.
Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri.
Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia sifa kati ya mataifa.
Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata makaburi.
Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Ili wapendwa wako wakuite, uone kwa mkono wako wa kuume uitikie.
Amina. Kanisa tukae. Tutaimba wimbo namba 390 katika vitabu vyetu.
Matatizo yako ukimwomba Mungu kama wale Paulo na Sila. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka. Tetemeko likaja walipoimba sana, walinzi wa gereza nao wakazimia, na walipozinduka kutaka kujiua, kawaambia ya kuwa tu wote. Tetemeko likaja walipoimba sana, walinzi wa gereza nao wakazimia, na walipozinduka kutaka kujiua, kawaambia ya kuwa tu wote. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka. Kamilisha imani, usiwe na mashaka, Mungu yuko pamoja nawe wakati wote. Kwa matatizo yako ukimuomba Mungu kama wale Paulo na Sila. Kamilisha imani, usiwe na mashaka, Mungu yuko pamoja nawe wakati wote. Kwa matatizo yako ukimuomba Mungu kama wale Paulo na Sila. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka. Paulo na Sila walipoimba mle gerezani na kuomba mwisho wake milango yote ikafunguka.
Kwa kumwimbia Mungu vizuri, Mungu awabariki sana. Wakati tuombe watoto ambao wapo katika ibada hii, karibuni. Ya Kikristo ile inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ile ya mitume, tukiri tukisema: Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa tukae.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu
Bwana Yesu asifiwe. Tumepoa eti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Bwana, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tushirikishane neno la Mungu. Semeni amina. Naomba nianze na mfano huu. Bwana mmoja alikuwa na shamba kubwa sana ambalo lilikuwa nje kidogo ya mji, na kulingana na majukumu yake aliyokuwa nayo hapa mjini, hakuweza yeye mwenyewe kwenda kulihudumia au kulitunza shamba kule liliko. Basi ili shamba liwe salama na aweze kupata mavuno mahali pale, alitafuta watu. Hao watu hawakukataa ule wito wao aliowaomba waende wakamsaidia kutunza lile shamba lake. Lakini walipoenda kule, sijajua ni kwa sababu ya shamba kuonekana kubwa au ni kwa sababu ya kuonekana kazi imekuwa ngumu, hawakuweza kufanya chochote. Waliendelea kubaki kule kule, lakini kazi walioendea hawakufanya hata kidogo. Sasa kama nilivyosema, sijui ilikuwa ni ugumu wa kazi waliona nzito au waliona makubaliano yale hayaendani na kazi, lakini hawakusema kwamba bwana, kazi ni ngumu au tumeona shamba ni kubwa. Walikaa tu kimya mpaka siku inafika, yule bwana anasema niende nikaangalie shamba langu linaendaje, mavuno vipi, namna gani huko. Anapokwenda anakuta shamba liko vile vile, halijawahi kupaliliwa, halijawahi kung'olewa wala kufanya chochote, liko vile vile, nyasi zinafanana na mazao. Moyo ulimuuma sana. Alichosema ni hiki: ilitakiwa mimi niwalipe ninyi, lakini kwa hiki kilichotokea ninyi mnatakiwa mnilipe mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumepewa kichwa cha somo kinachosema ni baraka kuitikia wito. Ni baraka kuitikia wito. Katika kichwa hiki yako maneno mawili. Neno la kwanza ni baraka na neno la pili ni wito. Haya maneno mawili yanaenda pamoja na yanakaa pamoja, kama vile mfanyakazi na mshahara. Hauwezi ukamwambia mfanyakazi habari ambayo inahusu kutokupewa mshahara, hautaelewana. Kwa hiyo kazi na mshahara vinakwenda nini? Pamoja. Ndivyo ambavyo haya maneno yanakwenda pamoja. Sasa haya maneno yanayokwenda pamoja ambayo ni mawili ni baraka pamoja na wito. La kwanza ni baraka. Baraka ni nini? Tunasema baraka ni vipawa anavyovitoa Mungu kwa mtu, vikiwa vya kiroho au vya kimwili, ndivyo vinaitwa baraka. Ndivyo vinaitwa baraka. Vipawa ambavyo Mungu anavitoa kwa mtu vinakuwa vya kiroho au vya kimwili, ndivyo hivyo vinaitwa nini? Baraka. Mwanzo 12. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Baraka ni vipawa anavyoviachilia Mungu kwa mtu, vya rohoni na hata vya mwilini. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wale wa kusoma haraka haraka kufungua Biblia wao. Twende tuone kama huko.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili unasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo penye mstari wa pili ndipo ambapo Mungu anamwaidia baraka huyu mtu ambaye anaitwa Abrahamu, na anasema kama utaenda. Manake anampa maagizo, anampa wito huyu Abrahamu, anamwambia wewe Abrahamu, toka kwako, toka hapo ulipo, achana na wazazi wako, achana na jamaa zako, uende pale ambapo mimi nitakwambia uende, na ukayatende yale Nitakayokuagiza, na kama utafanya hivyo, ndipo ambapo nitakubariki wewe, ndipo ambapo nitakuinua wewe, nitalitukuza jina lako, alafu wewe utakuwa baraka hata kwa watu wengine. Kama utaenda na kufanya haya nikwambiayo, kama utaweza kuacha jamaa zako uliowapenda, ambao wakati mwingine unafurahi ukiwa pamoja nao, kama utaweza kuacha ukaenda na ukafanya yale ambayo mimi nitakuagiza, basi nitakutukuza jina lako, wewe utakuwa baraka hata kwa wengine, na watoto wako na malango yako, hizo baraka zitakuwa pamoja nao, kama utakwenda huko ambako nitakwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la pili ni wito. Neno la pili ni wito. Tunasema wito ni mwito wa Mungu. Manake Mungu anamuita mtu ili amtawale na kumuongoza katika kusudi. Mungu anamuita mtu ili amtawale na kumuongoza katika kusudi. Manake ukikaa wewe mwenyewe hauwezi ukatembea katika kusudi, au hauwezi ukafikia kusudi, ni mpaka umetawaliwa na kuongozwa na Mungu ndipo ambapo utafikia nini? Kusudi. Maana amesema mwanadamu kwa nguvu zake mwenyewe na kwa akili zake mwenyewe kwanza hawezi kutenda haki, halafu hawezi kutembea katika usahihi. Mpaka amekuwa na msaada wa Mungu ndipo ambapo anaweza kufanya katika usahihi na kuyatimiza mambo yake ambayo ndiyo Mungu amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9.
Nitasoma. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Amen.
Unamsikia Paulo anavyosema? Anasema alituokoa kule ambako Mungu alimuokoa, kule ambako Mungu aliwaokoa na wengine, si kwa sababu ya matendo yao kwamba walimshawishi Mungu yalikuwa mazuri, si kwa sababu ya njia zao kwamba zilikuwa safi mbele za Mungu hata zikamshawishi aende awaokoe kule waliko, ila anasema ni kwa sababu ya kusudi lake akatuokoa kule tulikokuwa, akatuleta hapa kwa sababu ya kusudi lake. Bwana asifiwe. Sasa wewe hapo mwenyewe ulipo, kuna mahali ambapo Mungu amekutoa, kuna mahali ambapo Mungu amekuokoa, kuna mahali ambapo neema ya Mungu ilikujia, si kwa sababu ya wewe mwenyewe, bali Mungu alikutafuta akakufuata kwa kusudi, akakukusanya chini ya hema hii ya Mlandege. Liko kusudi ambalo Mungu amekukusudia uweze kulifanya na kulikamilisha, si kwa sababu mwenyewe umetaka, ni kwa sababu liko kusudi Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Na ndio maana wakati mwingi tunasema jaribu kufahamu, tafuta kujua kwa nini Mungu amekuweka hapa, tafuta kujua kwa nini mimi nasali hapa, kwa nini nisingeenda kusali pengine, kwa nini niko hapa. Liko kusudi ambalo Mungu amekuweka ulikamilishe na kulitenda wapi? Hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa maana yake kama haya maneno yako mawili, baraka pamoja na nini na wito, kama hakutakuwako na mwitikio wa wito, maana yake lile neno la kwanza linaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, maana yake kama hakutakuwa na mwitikio, kichwa kinasema ni baraka katika nini? Ni baraka katika kuitikia wito. Maana yake kama kutakuwako kuto kuitikia wito au kama kutakuwako kukataa wito, maana yake lile la kwanza linaloitwa baraka linaweza kugeuka likawa nini? Likawa nini? Sasa unaweza ukasema ni yeye mwenyewe anaongea tu, anatutishia. Neno la Mungu ni kweli na nini? Ni kweli na nini? Alafu tena linafaa kwa nini? Sawa. Mwanzo 27:12. Mwanzo 27:12. Kitabu cha Mwanzo 27:12.
Tasoma. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Amen.
Unamsikia huyu Yakobo ambapo anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yakobo amejipanga kumkaribia baba yake, na anamkaribia baba yake kwa kusudi la kwamba apewe baraka, na kiutaratibu hatakiwi kupewa baraka mtoto wa pili, anatakiwa apewe baraka mtoto wa kwanza. Sasa huyu kabla ya kwenda anajifikiria, kwa sababu baba anawatambua kwa namna fulani, yule wa kwanza pamoja na yeye kuna namna fulani anawatambua. Sasa kabla hajaenda anajiuliza ya kwamba nikifika pale nataka nikachukue baraka kwa baba, na si za kwangu, ni za kaka yangu. Sasa nikifika pale baba akigundua tu kwamba ni mimi, badala ya lile nililolikusudia ambalo ni baraka, akishagundua nitapata nini? Nitapata laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba yao alikuwa na namna ya kuweza kuwagundua watoto wake, maana amekuwa ni mzee na macho yake sasa hayaoni, anawatambua kwa vitendo. Mtoto wake mkubwa alikuwa amejaliwa kuwa na mimanyoya manyoya. Kuna watu wana vinyweleo, sijui tuseme, sasa hivi imekuwa vingi kidogo. Kwa hiyo baba yake ukifika pale anakupapasa, akiona vinyweleo anasema huyu ni Esau. Lakini akienda Yakobo, Yakobo inaonekana alikuwa ni handsome eti. Yeye alikuwa hana manyoya. Hivyo ni manyoya sio handsome. Yeye alikuwa hana manyoya. Sasa anajifikiria, mimi baba akinipapasa nitakuwa atagundua ni mimi Esau, kwa sababu atajua ni mimi Yakobo, kwa sababu anajua Esau ana nini? Ana manyoya. Bwana asifiwe. Fikiri kabla ya kutenda. Fikiri kabla. Ukiingia tu macho macho mzima mzima utaangukia nini? Waswahili wanasema utaangukia nini? Pua hata kama ndogo unaangukia hiyo. Hata kama kubwa hiyo hiyo utaangukia. Yakobo anajifikirisha, anajiuliza, hivi nikienda kwa baba pale itakuwaje? Na kama anajiuliza, manake atatafuta mbinu ya baba yake asimgundue kwamba nani? Kwamba ni yeye. Na ndivyo ambavyo alipofikiri, akili yake ikasema, sasa hapa tengeneza kitu kama manyoya ili akikupapasa hivi aone manyoya akupe nini? Akupe baraka. Na kweli kafanya hivyo bwana. Alipoenda kwa babake akapapasa hivi, akasema huyu ndio Esau, kampa baraka. Kumbe nani? Kumbe Yakobo. Bwana asifiwe. Fikiri kabla ya nini? Ya kutenda. Lakini ambacho nataka tukione hapo ni ya kwamba kama hakutakuwako mwitikio wa wito, manake lile neno la kwanza ambalo ni baraka litakuwa nini? Litakuwa laana. Amesema yeye kama baba akishagundua tu ni mimi ninadanganya, basi nilotegemea ambalo ni baraka sitalipata, nitapata nini? Nitapata laana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupokea wito ni jambo lingine na kutendea kazi wito ni jambo lingine. Ndio maana kuna watu wamekuja hapa ibadani, wewe hapo ulipo umepokea mwito wa kuwa nani? Wa kuwa Mkristo, lakini kutembea katika sheria ya Kristo hapo ndio unaendelea na mambo yako. Unataka ukiingia kanisani uje na uchawi wako, unataka ukiingia kanisani uje na matusi yako, unataka ukiingia kanisani uje na masengenyo yako, lakini sio kusudi la Mungu. Mungu amekuita katika mwito mtakatifu uwe Mkristo, uyaishi maisha nini ya Kikristo, yani sheria ya Kristo uione nyepesi, usione nzito. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanakuja vile vile walivyo. Amepokea mwito wa kuitwa Mkristo na ndio amekuja kutoka kule ambako Mungu amemuokoa kwenye maangamivu, amemuokoa huko, amekuja hapa, lakini hataki kutembea nayo ya hapa. Ukisema toa sadaka, anaona ni kama unataka ufaidi. Ukisema tuchangie, anaona ni kama sasa umeanza kuingilia ratiba zake, ni kama sasa unataka umwendeshe. Kwani Biblia haijasema? Bwana asifiwe. Amesema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono, lazima tutakuwa na sadaka. Sawa? Sawa? Lazima tutakuwa na sadaka. Tena amesema msiache nyumba ya Bwana nini? Ukiwa. Manake kwenu mjenge magorofa, nyumba ya Bwana kawe kakuingia wakati mnainama. Amesema hamna. Manake tutajenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Nyumba ya Bwana tutajengea macho, hatutajengea nguo tunazovaa. Manake itahitajika nini? Pesa. Ili tujenge nyumba ya Bwana. Si mmetoa pesa hapa?
Mmetoa pesa hapa au ni wafadhili kutoka Marekani? Si ninyi wenyewe? Okay, kwenu, kwa sababu mnajua ya kwamba nyumba ya Bwana itakuwa nini? Haitakuwa ukiwa. Lakini wako miongoni mwenu, wapo hawakosagi. Waswahili wale wakasema kwenye msafara wa nani? Wa mamba wale wakubwa wakubwa, kana kuwepo na kadogo kanaitwa kakenge, kanapotelea humo. Samahani, sijakutukana, nisamee tu, ila tu ni neno kwamba kwenye msafara wa mamba kuna kenge anafanyaje? Mimi sijakutukana, nisamee tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeitwa huko. Paulo anasema umeitwa kutoka huko, si kwa sababu wewe umetaka. Manake kule ulikokuwa yale uliyokuwa unafanya yalikuwa yanapendeza, yanakuvutia kwa macho. Mungu alikuokoa akasema njia yako ni fupi, kama ukisimama hapo. Amekuita, umekuja huku, liko kusudi. Usisimame kwa kusudi lingine. Kuna kitu kinaitwa laana kinaweza kikaja kwako, ili ukikwepe, simama kwa kusudi. Wakati mwingine tunashindwa kupokea au kubarikiwa kwa sababu tumekubali mwito, lakini tumekataa kutembea ndani ya nini? Ya wito. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Mngemshangilia Bwana kama mnaelewa hilo. Na ndio maana mahali pengine Mungu anasema hivi, ikiwa ameachilia ujumbe kwako upeleke, na usipoupeleka huo ujumbe mahali alipokukusudia, yule akipotea damu yake ataipata wapi? Mikononi mwako. Yaani wewe umepewa ujumbe wa kanisa kwamba kanisa linaelekea kubaya, umefunuliwa wewe peke yako, alafu ukajitazama ulivyo ukakaa kimya, haujamwambia Mungu kwamba mimi siwezi, ukajitetea. Mungu akakwambia neno la ujasiri, umekaa kimya, alafu pakifika pabaya anasema hilo anguko utadaiwa nani? Wewe. Utadaiwa wewe. Hilo anguko litakuwa ni juu yako, utadaiwa wewe, sio wale walioanguka, kwa sababu walikutuma na kukuagiza, lakini haukwenda wala haukufanya kile ambacho Mungu amekuagiza uende ukakifanya. Haleluya, haleluya. Nimewaambia katika mfano pale mwanzo, yule bwana alijua kazi kule inafanyaje, inaendelea. Mungu anajua pale Mlandege kazi inafanyaje, inaendelea. Kumbe kuna watu wameingia wamekaa tu, hawaelewi chochote. Geuka hawaelewi, geuka hawaelewi. Kazi haiendi, imesimama. Atakapokuja, badala ya wewe upate baraka, utalipia. Sio kwamba ninakutishia ndugu yangu mpendwa mwenzangu, ila ni neno linafanyaje? Linasema, na yeye amesema ni kweli na hakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatazama, anajua kazi kule inaendelea. Waimbaji wanaimba kwa roho na kweli, kumbe wenyewe wanaimba mdomoni tu waonekane na mchungaji, wanakata na kiuno kwa mbali. Mungu anajua kazi inaendelea. Kuna watu ambao wanaomba, wako watu ambao wametengwa, wanaomba kule kanisa lisimame, kumbe hamna. Hawa wanaendaga tu kwamba kama mchungaji leo yupo na sisi tunaenda, kama hayupo hatuendi. Atakapokuja kile ambacho kilitakiwa kiwe kimefanyika kitakuwa hakijafanyika. Kwa maana hiyo atadai wapi? Atadai wapi? Atakudai wewe, itakuwa kwako. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunasema tambua kwa nini upo hapo, kwa nini unaimba, tambua hilo, kwa nini upo hauimbi, kwa nini upo. Lipo kusudi mahususi ambalo Mungu amekuita kwalo. Jitahidi kusimama kwalo ili baraka za Mungu zionekane kwako, tena za rohoni na za wapi na za mwilini. Maana amesema watakao mtumainia yeye hawatapungua rohoni wala wapi wala mwilini, kwa sababu Bwana amekuwa mkamilifu wao. Maanake hatutegemea akili zetu wenyewe, si ndio? Maanake hatutegemei nguvu zetu wenyewe, si ndio? Tunamtegemea Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumepewa somo sasa. Ni somo alilotupa ya kwamba hili somo tutembee kwenye kichwa hichi. Isaya 6 mstari wa 8. Msomaji, Mstari mmoja tukimbiza na mimi nimalize, maana sasa tunaweza kuhubiri mpaka kesho.
Amen. Isaya 6 mstari wa 8 unasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nitume nami, naye ni nani atakaye kwenda? Naomba nirudie. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen.
Unamsikia huyo mtumishi wa Bwana mwenzetu? Ukisoma mistari ya mbele pale, Biblia inasema hivi: alikuwa amesimama huyo Isaya, akamuona Bwana. Alipomuona Bwana akaumia ndani ya moyo, akasema, kwa nini nimemuona Bwana wakati niko mchafu? Kwa nini mimi mpaka nimemuona Bwana nikiwa bado na mapungufu? Tena amesema, ole wangu mimi Isaya, kwa sababu nimemuona Bwana nikiwa na midomo michafu, kwa sababu nimemuona Bwana nikiwa ninakaa mahali pa watu wenye midomo nini michafu, na mpaka nimemuona Bwana nikiwa niko mchafu. Ole wangu mimi Bwana. Manake anajutia upungufu wake mbele za Mungu, manake anajutia uchafu wake mbele za Mungu. Umewahi kujutia mara ngapi juu ya ubaya ambao unafanya mbele za Mungu? Umewahi kujutia mara ngapi juu ya mawazo mabaya unayowazia watu mbele za Mungu? Isaya anajutia, alafu wakati anajutia anasema akamuona malaika mmoja kati ya wale amekuja mbele yake akiwa ameshika kaa la moto, akamtakasa kinywa chake kwa kaa lile la moto, akamtakasa ule uchafu wa mdomo wake. Alafu akasikia sauti inasema, ni mtume nani aende duniani? Ni mtume nani akawaambia watu wangu? Ni mtume nani atakayekwenda kusimama kwa niaba ya kwetu, awatangazie watu habari ya kufunguliwa kwao, awatangazie watu habari ya kuuishwa kwa upya, awatangazie watu habari ya kutubu dhambi, awatangazie watu habari ya kusimama na kufanya kazi ya Mungu kwa kusudi sawasawa kwenye maisha yao. Isaya anasema, nitume mimi Bwana. Ameona ameshakuwa mtu mpya, ametakaswa, hajawa yule wa kwanza mwenye midomo michafu, ameoshwa, hajawa yule wa kwanza. Hata kama watu wanamfahamu ya kwamba alikuwa ni mwenye midomo michafu, lakini anaona ametakaswa kwa kaa la moto, amekuwa mtumishi wa Bwana, sio yule wa kwanza mwenye matusi, sio yule wa kwanza mwenye kusengenya, sio yule wa kwanza ambaye ana mambo ya ajabu ajabu. Mungu amemtakasa, amemfanya kuwa kiumbe kipya. Anasimama kwa kusudi, anasema, Bwana, mimi hapa, nitume mimi nikasimame kwa niaba yako, nikawaambie watu waache dhambi, nikawaambie watu wakugeukie, nikawaambie watu wasimame, wakuabudu kwa akili, wakuabudu kwa ufahamu, wakuabudu kwa mali ambazo Mungu ameziachilia kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema ukikutana na yeye utabaki vile ulivyo, atakubadilisha, atakufanya kiumbe kipya. Usijitazame vile ambavyo umekuwa na madhaifu. Ukiimba unasema ni sauti gani ile, ni kama benchi, ni kama sauti ya saba, lakini ukienda mbele za Mungu anasema hilo ni sauti liko safi kabisa, tena liko katika upekee, kwa sababu umesimama hapo, si kwa sababu umeenda mahali ambapo anakusengenya huwezi ukaenda, lakini umeng'ang'ania hapo hapo, manake liko kusudi la Mungu katika sauti yako hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ehe. Asubuhi nikasema watu wanakutazama afu wanasema mbaya. Yaani wanakutazama hivi wanasema ila huyu, hey, sijui Mungu alikuwa ndo amemalizia. Yaani alipoumba umba wengine sijui wengine ndo wazuri, alipoumba umba naona akakubana wewe kama kibao. Akakuweka. Akasema huka na wewe nenda duniani, hey, kaishi. Wanakutazama wanasema hii ila wewe mbaya. Alafu akisema mbaya wewe unaanza kulia. Hamna, wewe ni mzuri, uko katika aina yako ya upekee. Ndio maana ufanani hata huyo ambaye anasema. Akisema mbaya, mwambie nipo katika upekee, ndio maana sifanani na wewe, hata wewe ufanani na mimi, manake mimi ni mimi na wewe ni wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mlandege mpo? Watu wa Mlandege mupo? Ara usijidharau vile ulivyo. Mungu amekufanya, amekuumba kwa kusudi na amekuleta hapa Mlandege. Kwa nini? Kwa kusudi. Usijidharau hata wakisema wewe chapa mwendo kwa Yesu. Wakisema wewe ng'ang'ania, kwa sababu unajua liko kusudi la Mungu, niwe Anasinzia tena anakaa kiti cha mbele. Yaani huyu akija ibada, yeye anakaa kiti cha mbele, alafu kazi yake ni kutuombea tu. Mwanzo mwisho, zinaimba kwaya maombi, matangazo maombi, neno maombi, sadaka maombi. We maombi haya kituo. Atupate hata neno la kusimamia kwenye maombi hayo. Yeye ni hapa. Alafu wanakusema, wakikusema wewe usikae nyumbani, endelea kusinzia hivyo, wanasema atanitoa usingizi siku moja, takuwa zaidi ya nyinyi ambao mna. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya, atakubadilisha, atakuosha. Isaya hakukimbia mbele za Mungu, alibaki pale pale, ila akajutia kile alichonacho ambacho tofauti na nani? Na Mungu. Ujutie kukaa hapo ukiendelea na uovu wako, sio utoke hapo ukimbie. Ujutie kukaa hapa na uovu wako, umuombe Mungu akukaribia, akutakase kwa damu yake. Mwenzako alitakaswa kwa kaa la moto. Sasa wewe fikiria kaa la moto. Unaelewa kaa la moto wewe? Usifiki kigodoro, kaa la moto. Wanaosema kigodoro walitakaswa na kigodoro. Sio kigodoro, ni kaa la moto. Kaa la moto unalijua? Tena kaa. Sio mikaa yenu ile ina kaa. Jamaa tumesema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitakaswa kwa kaa la moto, akamfanya kuwa kiumbe kipya. Sasa sisi ni neema tu, tena kwa neema. Anatakasa kwa damu. Anatakasa kwa nini? Kwa damu. Haleluya. Nimemaliza. Nikae niendelee. Maana amesema uwe na uhuru kuwauliza watu waseme wako. Wakisema kaa nakimbia haraka. Sawa. Nikae niendelee. Mwisho Efeso. Si mmesema kwani mlikuwa mnanijaribu? Mwisho Efeso. Efeso 4:1. Efeso 4:1. Mchungaji anasema palisheka usharika yupo. Aha. Au unamwakilisha? Sawa, karibu.
Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Amina.
Bwana asifiwe. Hapo naongea kwa utaratibu kwa sababu ndo namaliza. Ni nusu lakini ndo namaliza. Paulo anasema hivi. Kwanza ametajwa neno nini? Niliye mfungwa katika nani? Katika Kristo. Tunapozungumza habari ya Mungu akutawale, maana yake amekufungia mipaka. Usiende usengenyaji, usiende wizi, usiende mambo yako yale mengine. Anasema mimi niliye mfungwa katika Kristo ninawasihi ninyi, enendeni kama iupasavyo wito mliofanyaje, mlioitiwa. Wewe ambaye unaimba, enenda kama wito wa kuimba ulioitiwa unavyotaka, si ndio? Usiinue kiburi, usiinue jeuri. Wewe ambaye ni mzee wa kanisa, enenda sawasawa na wito wa uzee wa kanisa ulioitiwa. Acha jeuri, mambo mengine achana nayo, enenda sawasawa na wito unavyotaka. Wewe ambaye umeitwa ni Mkristo, hauna cheo chochote kanisani, lakini Mungu amekupa wewe, uko faragha, unaombaga kimya kimya huko. Sisi wengine wote hatujui, anajua Mungu. Achana na mengine, nenda na huo wito ambao Mungu amekupa, amekuachia. Wewe ambaye Mungu amekupa wito wa kuweza kutumia mali zako, wengine hawana mali lakini ndio wanaomba, lakini wewe umepewa wito wa kutumia mali zako, kanisa isonge nini? Lisonge mbele. Achana na mengine, achana na maneno ya watu, nenda sawasawa na wito ulioitiwa na Bwana katika kujenga kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Barikiwe na Bwana.
Tushukuru Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kusema na kanisa lako siku ya leo. Asante Mungu, umetukumbusha kwa habari Ya kutii wito. Tumeona jinsi ambavyo kuna baraka katika kuitika wito na kuitii sauti yako. Tusaidie Bwana, tujalie kubadilika, tujalie kuliishi neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, mtie nguvu mtumishi wako tena, mjalie kusimama wakati mwingine kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumetulia tukisikia sauti yako e Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, upendi tuangamie hata mmoja wetu. Baada ya maisha haya tukaurithi uzima wa milele. Heshima na utukufu tunarudisha kwako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu, sikia kuomba kwetu. Amen.